Sana natamani tusalie hapo hapo kwenye majukumu. Miongoni mwa majukumu yenu pia kama idara ya udhibiti ubora, mnahusika pia na kusimamia usajili wa shule za serikali na zisizo za kiserikali.
Naam. Naam.
Natamani nifahamu kwa jiji la Dodoma, nyinyi kama idara hili mnalitekeleza vipi?
Ya, usajili wa shule inasimamiwa na idara ya udhibiti ubora wa shule. Na kwa kweli tuna vigezo ambavyo vinatumika.
Mm.
Sio kwamba tunasajili tu shule kienyeji, lakini kuna vigezo ambavyo vimeelekezwa kutokana na muongozo uliotolewa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Na ni fursa kwa mwananchi yeyote yule ambaye anahitaji kuanzisha shule, anafika kwenye ofisi yetu ya udhibiti ubora, anapewa maelekezo ni vigezo gani ambavyo vinahitajika ili aweze kuvizingatia na aweze kusajili shule yake.
Mm.
Kwa hili tumekuwa tukilifanya bila usumbufu wote na hatimaye mafanikio yako ni makubwa. Na ndio maana unaweza kuona sasa ongezeko la shule zisizokuwa za serikali kwa Dodoma jiji ni nyingi.
Mm.
Na hilo limeweza kusaidia sasa, pamoja na kuwa na ongezeko la wananchi kwenye jiji la Dodoma.
Ndio.
Sasa tuna uhakika tunazo shule ambazo wananchi wote wanaohamia Dodoma, watoto wanapata shule wanazohitaji.
Naamini lakini Musa, unajua najaribu kufikiri, naamini kuna mtu anasikiliza hivi sasa
Ndio. Mm.
Naam.
Ndio.
anatamani kufahamu hivyo vigezo ni vigezo gani, labda na ndoto ya kuanzisha shule.
Ya kuja kuanzisha shule, ndio.
Naam.
Kwako umeona, natamani Mashaka utueleze japo kwa uchache ni vipi.
Sasa nataka kujua vile vigezo. Mm. Kidogo.
Naam, vigezo viko vingi, lakini kwa uchache, la kwanza ni umiliki wa ardhi.
Mm.
Hilo ndio tunaloliangalia, kwamba anayeanzisha shule lazima awe mmiliki wa nini?
Ndio.
Lazima amiliki ardhi.
Ndio.
Kwa maana awe na hati ya kumiliki nini?
Ardhi.
Ardhi.
Mm.
Kwa maana pia eneo linalohitajika kuanzisha shule. Sasa nimesema vigezo viko vingi, lakini kwenye cha kwanza, hiyo sharti la kwanza ni lazima umiliki ardhi wewe mwenyewe unataka kuanzisha shule.
Mm.
Sasa ndio inakuja kutofautiana. Kama unataka kuanzisha shule ya elimu awali, eneo linalohitajika ni kiasi gani?
Mm. Ndio.
Elimu, kama unahitaji kuanzisha shule elimu ya awali na msingi, nayo na kigezo chake.
Mm.
Na kama unataka kuanzisha shule ya sekondari, kuna vigezo vyake, vyuo na kadhalika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko wazi, na ndio maana nasema kwamba anayehitaji kuanzisha shule anafika ofisini, anapewa maelekezo, basi akizingatia hivyo vigezo.
Lakini
Lakini pia ni lazima awe na vibali, kwa maana ya vibali kutoka jiji. Lazima awe na michoro iliyoidhinishwa na mhandisi wa wilaya.
mm.
Lazima pia awe na kibali cha ujenzi. Hawezi akajenga shule kienyeji, lazima awe na vibali ambavyo vinamruhusu kufanya hivyo.
Kibali.
Sasa baada ya hapo ndio nakuja sasa majengo yanayojengwa ni aina gani?
Mm.
Tunaangalia kwa elimu ya awali, mahitaji ya elimu awali, vyumba vya madarasa vingapi, ofisi ngapi, si ndio?
Mm.
Na mahitaji mengine. Inahitaji muda mrefu sana kufanua, lakini kila kiwango cha elimu, kama na elimu awali na mahitaji yake, elimu awali na msingi na mahitaji yake, sekondari na mahitaji yake, na halikadhalika vyuo ina mahitaji yake.
Je, na kuna yule mtu
Lakini muhimu, lazima amiliki eneo hilo, liwe na hati, liwe na michoro iliyoidhinishwa na engineer
ndio.
wa jiji, na pia awe na kibali cha kujenga shule.
Mm.
Ndiko mchakato wa usajili wa shule unaanza.
Pia kuna wale tunaona unakuta shule na hizo level zote ulizozitaja kwa awali, primary, sekondari, form 4, form 1 mpaka form 4 na wale wa A level.
Naam.
Huyo mtu mnampaje vigezo vyake vikoje?
Ni vigezo tu. Inakubalika kuwa na elimu ya awali na msingi na sekondari, inakubalika.
Mm. Mm, kwa sehemu moja.
Tunachoangalia ni ukubwa wa eneo.
Ndio.
Kwa mfano, cha kwanza lazima niseme hiyo, kwanza unaweza kusajili elimu ya awali peke yake.
Mm.
Hiyo nayo inajulikana ni shule kwa mujibu wa mfumo wetu wa elimu. Elimu ya awali ni shule.
Peke yake. Mm.
Lakini kawaida kama ni shule ya msingi inasajiliwa ikiwa elimu ya awali na msingi.
Mm.
Shule ya sekondari naye inasajiliwa kwa maana ya kidato cha kwanza mpaka cha nne. Then akitaka kuja kusajili kidato cha 5 na 6 anaongeza.
Au anaweza kusajili kidato cha kwanza mpaka cha sita kulingana na vigezo vilivyopo.
Sasa unajua Musa, moja ya kitu ambacho nimeshuhudia maeneo mengi,
Ndio.
Yeah.
nyinyi mnahusika na usimamizi wa usajili wa hizi shule za serikali na shule zingine hizo.
Naam. Ndio.
Kuna baadhi ya shule unakuta imeshakizi kila vigezo, unaona, lakini baadaye inaja kuonekana ina shida sehemu, vitu havijakamilika.
Kila kitu.
Ni kitu gani huwa kinatokea hapa katikati kinasababisha hii shule iliyopitishwa ikaonekana inafaa, lakini baadaye inaja kuonekana kuna vigezo vimepelea?
Naam. Wakati usajili wa shule unafanyika, kwanza tuna kaguzi tatu. Tunafanya tathmini tatu. Tathmini ya kwanza, yule mdau anaomba kibali cha kuanzisha shule baada ya kukamilisha vigezo vyote.
Mm.
Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili ataomba pia kutambuliwa mmiliki na meneja wa shule, na hatua ya mwisho ni usajili. Sasa hizi hatua zote ni mchakato. Hatua ya kwanza na mchakato wake, hatua ya pili na mchakato wake, na hatua ya tatu ina mchakato wake. Hapo shule inakuwa imesajiliwa. Sasa inategemea, kwa sababu kama sidhani kama hatua itarukwa, kwa sababu ili aweze kupata kibali
Mm.
Ndio.
cha kuanzisha shule ni lazima kama ana majengo, kwa sababu kibali cha kuanzisha shule kinatolewa hata kama hana majengo, kinatolewa na Wizara ya Elimu. Lakini kutambuliwa mmiliki wa shule na meneja wa shule, hapa ni lazima awe amekamilisha ile miundombinu ya shule angalau kwa 85% na kuendelea, sio chini ya hapo. Na hatua ile ya mwisho ya usajili sasa ni lazima awe amekamilisha ile miundombinu ya shule kwa 100%. Kwa hiyo sidhani kama kuna migogoro inaweza kutokea baadaye kwamba
Mm.
tatizo linakuja pale shule inasajiliwa kwa mkondo mmoja, si ndio?
Ndio.
Tunaposajili pale ni mkondo mmoja, kwa maana ya elimu ya awali mkondo mmoja, darasa la kwanza mpaka la saba kwa wakati ule, tofauti na hii sera ya sasa itakuwa la kwanza mpaka la ngapi? La sita, si ndio?
Ndio.
Ni mkondo mmoja usajili unatoka. Sasa tatizo linakuja kutokea kama alivyosema mtangazaji hapo, ni pale ambapo watoto wameongezeka kwenye ile shule, madarasa au miundombinu iliyopo haitoshelezi. Kwa ndio mgogoro unaanzia hapa. Kwa hiyo unakuta huyu mmiliki wa shule amesajili wanafunzi bila kuomba kibali cha kuongeza mikondo, na yeye bila kuhakikisha kwamba ameongeza ameboresha ile miundombinu ya kutosheleza idadi ya wanafunzi waliopo. Hapo ndio mgogoro unapokuja kuanzia. Lakini pamoja na mgogoro huo, endapo tunagundua tatizo hilo, sisi na kwa sababu tunazikagua hizi shule, tunawashauri hao wamiliki wa shule kwamba bwana, umekiuka taratibu, umezidisha idadi ya wanafunzi wale ambao walikuwa wamesajiliwa kwa mkondo mmoja, sasa ongeza vyumba vya madarasa na kisha uombe kuongezewa mkondo wa pili ama wa tatu na kuendelea.
Ndio.